Muuaji gaidi sio tu yule anaenda kuua mtu mwingine, sio tu yule anayebeba mabomu na kwenda kujilipua katikati ya umati wa watu. Hata mtu anayeziba kinywa cha mtu anayelia, anayelalamika kwamba anaumia, anateseka, halafu mtu anaenda kuziba kinywa chake ili asilalamike, ili asilie, kama njia mojawapo ya kumnyamazisha huyu mtu anayelia, huyo ni zaidi ya muuaji. Mtu anapokuwa anaona mtu anaua, yaani mtu anaona huyu ni muuaji, huyu ni mwizi, halafu huyu mtu aliyemwona huyu muuaji, huyu mwizi, anamlinda yule mtu. Wakati watu wanalalamika, jamani, kuna mtu anaua watu, halafu anajitokeza mtu anayemjua aliyeua, anamtunza, anamhifadhi, anamficha. Muuaji anaua, halafu kuna mtu anamficha, anamtunza. Huyu anastahili adhabu kubwa kuliko mtu aliyeua. Mtu yoyote anayemtunza mwizi, anajua huu ni mwizi na anamtunza, huyu ni zaidi ya mwizi, huyu anayemtunza ni zaidi ya mwizi. Halafu adhabu yake ilikuwa inapaswa apate adhabu kali kuliko mwizi. Ngoja nikusome kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 17. Neno la Mungu nasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Biblia inasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mteteeni mjane, mpeni yatima haki yake. Biblia ilikuwa inataka watawala, mtu yoyote anayesimama katika nafasi fulani, amepewa dhamana fulani ya kusimama mbele ya watu au juu ya watu fulani kuongoza, awe ni mtu atakayefanya hawa watu wajisikie vizuri, awe ni mtu atakayetafuta usawa katika jamii anayokuwa anasimamia. Lakini tunapofika mahala mtu analalamika, kwa mfano Mbarikiwa Mwakipesile analalamika mtoto wake ameuawa, na alimtaja kwamba aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyejihusisha, ndiye aliyeua, ndiye aliyeratibu na kuplani kifo cha mtoto wake, na akasema ushahidi anao. Kwa machozi mengi na kwa sauti alilalamika Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini anatokea mtu anamshtaki Mbarikiwa kwamba unatoa taarifa za uongo mitandao, halafu na kujaribu kumtafutia kesi ili amfunge gerezani kama njia pekee itakayofanya huyu mtu anyamaze kulalamika, anyamaze kilio chake. Mimi niseme kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa binadamu na utu, wewe ukasema mimi siamini Mungu kama yupo. Nizungumzie kwa mujibu wa utu na binadamu. Mtu yoyote anayeziba kinywa kwa mtu anayelia, huyu mtu ni muuaji. Mtoto hajui kuongea, mtoto mchanga mdogo hawezi kuongea, lakini kuna namna anawasilisha hisia zake kwa mzazi wake. Ikiwa na njaa, ikiwa na ameng'atwa na kitu, amedondoka, ameumia, anajisikia usingizi, anahitaji kunyonya, kuna namna mtoto hutoa sauti inayoashiria kwamba kuna kitu ninakihitaji, kuna msaada fulani anahitaji. Na mzazi hujua mwanangu analia, huwa anaelewa kilio hiki, mtoto anahitaji nini. Mzazi hawezi kwenda kuziba kinywa cha mtoto kwamba acha kulia, anaziba kinywa. No, mtoto anapolia, mzazi huenda kuangalia mwanangu analia ana shida gani. Kama anapiga kelele mtoto, mama hata kama alikuwa na shughuli za msingi, huahirisha shughuli zake na kukimbia kwenda kuangalia mtoto kwa nini anapiga kelele. Huenda ameumia, hata kama alikuwa anacheza na wenzie, huenda ameumia, ngoja niwahi, huenda ameangukia kwenye moto. Lakini watawala ambao mmepewa dhamana tu na Mungu kwa muda tu, kwa muda, hivyo vyeo vyenyewe mmeviona tu, watu walikuwepo navyo, waliondoka kwenye mabiti. Mungu amewapa nafasi hizo kwa muda tu, kitambo kidogo. Inafika mara mtu anaumia, analalamika katika kulia kwake, unatumia njia kwa sababu ya nafasi ulionao, cheo ulichonacho, kumkamata na kumfungulia kesi mtu anayelia kwamba nimeumizwa hapa, nimeuliwa huku, jamani kuna ngolo huku. Unaenda kumkamata anayepiga ngolo na kumziba kinywa. Mimi niseme huo ni zaidi ya uuaji. Mtu yote mwenye ubinadamu na utu akiona mtu kuna sehemu mtoto analia, hata kama ni mama yake, katoto kanalia, alafu mama yake aenda akakaziba mdomo, nyamaza usilie, kwa nini unalia, kwa nini unalia, akanyama, akakaziba mdomo. Huyu mtu akikamatwa lazima ahukumiwe, ashtakiwe kwa kesi ya mauaji, kwa sababu mtoto anapolia anahitaji msaada. Sasa watu wa Mungu, Kwa nini utumie njia ya kumfunga mtu gerezani, kumfungulia kesi kama njia pekee ya kumnyamazisha? Kazi ya mahakama ni kutoa haki, kutoa haki, kutoa haki. Sio kazi ya mahakama kukomoana na kutumia njia za kisiasa, kupitia siasa, muingie siasa, ingie kwenye mahakama, ianze kuingilia shughuli za kimahakama, kwa sababu mtu akishashtakiwa na jamhuri, huyu mtu hawezi kupata haki yake. Hawezi kupata haki. Mtu akishashtakiwa na jamhuri ni kama ameshtakiwa na Mungu, kwa hatakiwi jamhuri ashindwe. Mimi niseme kama mnamnyamazisha Mbarikiwa anayelalamika ameuliwa na mnasema anatoa taarifa za uongo mtandaoni, je, aliyeua ni nani? Unapomkamata Mbarikiwa na kwamba unatoa taarifa za uongo mtandaoni kwamba mtu fulani ndiye mkurugenzi mkuu wa Usalama Taifa, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Usalama Taifa ndiye aliyeua mtoto wangu. Ndivyo anavyozungumza Mbarikiwa, anasema shahidi ninao, kwa sababu kuna mtu alimtuma nyumbani kwake, na sisi tunamjua mtu aliyemtuma nyumbani kwake. Kuna mtu alimtuma nyumbani kwake, na yeye Mbarikiwa shahidi anao. Wewe unasema anatoa taarifa za uongo mtandaoni. Je, wewe ndio uliyemuua mtoto wa Mbarikiwa? Kwa sababu aliyeua anasema mimi aliyeniulia mwanangu ni huyu, wewe unasema unaongea uongo. Je, wewe ndio uliyeua? Kama wewe si uliyeua, umemtafutia aliyeua ni nani mwingine? Kama huyo si aliyeua, aliyeua ni nani sasa? Mtuambie aliyeua. Kama huyo aliyetajwa kwamba aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Usalama Taifa ndiye aliyeua, aliyeuliwa mtoto anasema huyu ndiye aliyeua mwanangu, wewe unakuja kusema huyu si aliyeua. Nani aliyeua sasa? Tuambie. Je, wewe ndio uliyeua? Kwa sababu kama mtu anasema jamani, aliyenipiga ni huyu, wewe unakuja hapana, huyo si aliye, sio ndiye, yaani huyu sio ndiye aliyekupiga. Unaongea uongo. Sasa aliyenipiga nani? Sasa niambie. Je, ni wewe? Kama sio wewe, niambie sasa aliyenipiga ni nani? Kwa sababu mimi ndo nilipigwa. Aliyenipiga anasema ndo huyu, wewe unasema hapana, huyu sio ndiye aliyekupiga. Sasa nionyeshe aliyenipiga ni nani? Watu wa Mungu, mimi niseme ni kweli Mungu ambarikiwe ni kama amenyamaza, lakini jueni kitu kimoja: jambo lolote unalofanya ambalo usingependa utendewe na mtu mwingine, Mungu atakuja kulipa. Wapo watu walifanya mabaya ili wapate vyeo. Wapo watu walifanya dhuluma ya uhai wa watu ili wapate vyeo, ili watoshe kwenye nafasi walizonazo, ili wakae kwenye madaraka kwa miaka mingi. Lakini ili mradi mlipa kisasi ni Mungu. Atakuja inue mtu, atakuja hata kama mtatuua, hata kama tunaongea haya mnaona ni wabaya, yani haya tunaweza kushtakiwa, tunastahili kushtakiwa, yani hawa, yani hawa, yani mnaona sisi ni wabaya kuliko mashoga, wabaya kuliko majambazi. Mnatumia ni tukiongea haya mnatumia nguvu kubwa kutufuatilia, kutuchunguza, kutupeleleza. Mnaacha mashoga wanalandalanda, mabasha wanalandalanda, majambazi, mafisadi wa pesa wanalandalanda, lakini mtu anayeongea vitu vya ukweli vinavyojenga na kuleta usawa katika jamii, hawa ndio mnaona wabaya, sisi ndio mnaotuona wabaya. Lakini mimi niwaambie, iwe mtatufunga, mtatuua, lakini jueni haya maneno yataishi milele. Yataishi milele haya maneno tunaongea. Yataishi milele, sio tu mitandaoni, wanaweza kaja kufuta account, wanaweza kaja kufuta. Lakini haya maneno ninayowaambia ni maneno kutoka kwa Mungu. Ni maneno yanayotoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayelipa kisasi juu ya watenda maovu. Ngoja nisome andiko la mwisho, Mathayo 5:7, 7 mstari 12. Biblia inasema, basi yote mtakayo mtendewe na watu, ninyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Basi yoyote mtakaotendewa na watu, basi nanyi watendeni hivyo hivyo, kwa maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Kile usichokipenda wewe utendewe, usimtendee mtu mwingine. My dear, leo unamfanyia huyu kwa sababu ni mtoto wa mwenzio, kwa sababu ni baba wa mwenzio. Sidhani kama baba yako angetendewa kama alivyotendewa baba wa mwenzio huyu, ungejisikia vizuri. Sidhani kama mnavyotendea watu wengine wanyonge kabisa, watoto walala hoi, ungekuwa ndo wewe yule anayefungwa gerezani, yule aliyeshtakiwa kwa kesi ya kusingiziwa, yule anayeteswa na kuhangaishwa kwa sababu ya kupigania wema. Sidhani angekuwa ndo babako anahangaishwa hivi, ungejisikia vizuri. Biblia inasema kile usichopenda wewe utendewe, usimtendee mtu mwingine. Haya tunaongea ndo binadamu, ndo uhalisia, ndo ukweli. Tufanyeni vyovyote, lakini haya tunaongea ndo ukweli. Huu ndo ukweli. Huu ndo ukweli. Mnachofanyia, mnaohangaisha Mbarikiwa mahakamani, magerezani, kufungulia kesi zisizokuwa na miguu wala vichwa, Mnawacha waliotajwa, wale wanaotumiwa uaji wanalandalanda, hamjawaita mwahoji wakatae. Mnakuja kumkamata mtu anayelia na kulalamika, nyamaza, mnafunga kinywa kwa kumfungulia kesi. Mimi niwaambie, ili mradi unachotenda unajua hiki mtu mwingine angenitendea mimi hivi ningejisikia vibaya. My dear, jua tu kitu kimoja, utalinga leo unazo mamlaka, lakini jua una watoto wako, jua una mke wako, una ndugu zako. Mungu atakuja fanye kitu kwa vizazi vyako vijavyo. Hata kama utasema mimi nimewatesa hawa, Mungu hawa hajafanya chochote, mpaka unazeeka unakufa, lakini my dear, jua tu jambo moja, ubaya wa mtu yoyote anayotenda humrudi yeye mwenyewe. Waswahili wanasema mwisho wa ubaya ni aibu, lakini Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa nini ufanyie ubaya mtu mwingine? Mtu analia, mwache alie. Kama una uwezo wa kumsaidia, umeshindwa kufanya upelelezi nani aliyemuua, mwache aendelee kujililia, aendelee kulia mbele za Mungu wake na mbele za wanadamu. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu hutumia watu kumwokoa mtu. Mungu hashuki kutoka mbinguni aje amuokoe mtu au aje amsaidie mtu. Hutumia watu wema, wenye roho njema. Kama umeshindwa kumsaidia kuhakikisha ulinzi juu yake, kuhakikisha usalama, kujua nani aliyemuua, mwache aendelee kulia. Atajitokeza mtu atamsaidia. Mtu ameangukiwa na gogo, amevunjika mguu, anavuja damu, analia, unaenda kumziba kinywa, usipige kelele, usilie. Hapana my dear, kwako ni kelele, lakini mwingine hiyo ndo tiba yake kulia. Atajitokeza mtu ataenda kumsaidia. Umeshindwa kumsaidia, mwache endelee kulia. Kumziba kinywa mtu anayelia, huo ni uaji, ni zaidi ya kuua. Na kujua huyu ndiye aliyeua, huyu ndiye anayeiba, halafu unamtunza, unamlinda huyu mtu kwa sababu ya cheo chake, nafasi yake. My dear, niwaambie, wewe ni zaidi ya muuaji. Mtu yote anayetunza mtu aliyefanya ukatili dhidi ya mtu mwingine, huyu mtu yote anayemtunza mwizi, huyu ni zaidi ya mwizi. Huyu anayemtunza ni zaidi ya mwizi. Kwa nini mlinde mtu mwovu? Kwa nini mlinde mtu mwovu? Kwa nini asiadabishwe huyu? Lakini tukisema haya ndo yani hapo mna, hapana, tunavyoongea vya ukweli. Tunavyoongea vya ukweli. Mahakama zipo kwa ajili ya kutoa haki, sio kukandamiza mtu kwa sababu anakosoa mabaya mnayotenda, kwa sababu anasanua ulaji wenu, anachokonoa ulaji wenu. Hapana, mahakama zipo kwa ajili ya kutoa haki. Lakini hizo za mahakama, hizo za magereza, hizo za polisi ndio mnazozitumia kwa vyeo vyenu kuwakandamiza wanaopigania wema na utu na haki, na kujaribu kuwaziba vinywa kwa kuwatendea ukatili. Mimi ni share. Ila jua tu mwisho wa ubaya wa aina yoyote ni aibu. Jua hiyo. Panda hata, yani panda cheo, panda kwa kufanya ubaya, pata cheo chochote kwa level zozote utakazofika. Jua tu jambo moja, ubaya wa aina yoyote unaotenda utakurudi tu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunaongea haya kwa wema ili mgeuke, muache, mtubu, muache, mgeuke. Muache, mrudi kwenye binadamu, kwenye uhalisia. Kile usichopenda wewe mtu akutendee, na wewe usimtendee mwingine. Namna ambavyo wewe ungeumia na wewe unayemtendea hivyo anaumia hivyo hivyo ambavyo wewe ungeumia ungetendewa hivyo. Tunawaambia ili mgeuke, muache, mbadilike, mgeuke, muwe na tabia ya utu na ubinadamu. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Tufanye chochote mnachoweza, mtakachojisikia, mtakachotaka. Lakini haya maneno naongea neno la Mungu na ndio uhalisia wa utu na ubinadamu na uzalendo wa kweli juu ya maisha ya mwanadamu. Amen.